Shalom. Yeremia 29:11 anasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Hili ni neno zuri ya faraja ambalo Bwana muumba mbingu na nchi anakuambia wewe, ananiambia mimi, ya kwamba yeye anao mpango mzuri. Yeye anakuwazia jambo jema. Yeye anawaza wewe uwe na afya. Yeye anawaza namna gani wewe unaweza kutembea katika baraka. Unajua ni mpango wa Mungu ya kwamba wewe ufurahie katika mambo yote. Anataka wewe ufurahi unapofanya biashara, uone faida, uone kustawi. Anataka wewe ufurahi katika ndoa yako, ufurahie watoto wako, ufurahie yale yote unayoyafanya. Yeye Mungu anakuwazia wewe mpango mzuri. Anakuwazia wewe ustawi, anakuwazia wewe ukae katika afya, anakuwazia wewe ukae katika kila lililo jema. Anataka watoto wako wawe watoto wenye akili, watoto wanaofanya vizuri, watoto wenye sifa njema. Anataka wewe uwe mtu mwenye afya, mtu mwenye furaha wakati wote. Anataka biashara zako zistawi. Anataka yote unayoyafanya yawe heri, yawe mazuri, ufurahie kuwepo duniani. Na ili uweze kufikia kusudio zuri hilo, ili uweze kufikia mpango mzuri wa namna hiyo, yeye Mungu amekuwa akitupa maelekezo ya namna gani ya kufanya, nini cha kufuata, nini cha kuachana nacho, ili tuweze kufikia mpango mzuri ambao ameweka kwa ajili yetu. Na maelekezo hayo yamekusanywa pamoja katika kitu ambacho katika zama zetu tunaita Biblia. Biblia ni neno la Mungu. Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Na ili wewe uweze kuishi katika mpango mzuri, ametoa maelekezo katika neno lake. Je, unasoma Biblia? Unasoma neno lake? Mungu ana mpango mzuri kuhusu biashara yako. Anataka biashara yako istawi, anataka biashara yako ikue. Je, unasoma neno lake? Unafuata yale ambayo ameagiza katika neno lake juu ya biashara yako? Unajua kila kitu ambacho sisi tunakifanya tayari maelekezo yake yametolewa katika neno la Mungu. Chukulia mfano huo. Unapoenda kununua bidhaa mpya ya umeme, unapoenda kununua bidhaa mpya ya namna yoyote ambayo inahitaji maelekezo mengi, huwa kuna kakijitabu kadogo ambako kanaambatana na hiyo bidhaa, tunaita menu book. Lengo la kile kitabu ni kukusaidia wewe mtumiaji wa ile bidhaa uweze kuitumia bidhaa ile katika namna iliyokuwa nzuri, upate faida ile bidhaa bila kukuletea madhara yote. Na ukiangalia katika maisha yetu sisi nasi kama viumbe tulioumbwa na Mungu, kuna maelekezo ya namna gani tunaweza tukakaa katika hali nzuri ya kiafya, hali nzuri kibiashara, hali nzuri kijamii, hali nzuri katika mambo yote tunayoyafanya pasipo kukutana na mabaya. Na pale tunapokutana na mabaya ni nini cha kufanya? Neno lake Mungu limetoa maelekezo juu ya kila ambacho wewe unatakiwa kufanya ili uweze kufurahia baraka nyingi ambazo Mungu ameweka kwa ajili yako. Huu ni wito wangu ya kwamba katika mpango mzuri ambao Mungu ameweka kwa ajili yako, wewe unafanya nini ili kuhakikisha huo mpango unakuwa halisi juu ya maisha yako? Unajua kuna makundi mbalimbali ya watu. Kuna watu ambao huwa wanasubiri mambo yatokee. Wao kazi yao ni kukaa pembeni, jambo likifanyika jema watasifia, likiwa baya watalaumu. Lakini kuna kundi lingine la watu ambao wao huwa wanalifanya jambo litokee. Wao hawasubiri jambo fulani ambalo wameambiwa au kulisikia liwafikie. Wao wanachukua hatua ya kwenda kufikia lile jambo. Mimi natamani wewe uwe mmoja kati ya wale wa kundi la pili, watu ambao wanaposikia ahadi ya Mungu, badala ya kukaa kushukuru kusema kama ninajua Mungu ananiwazia mawazo mema alafu akalala. Hapana, bali ni watu ambao wanaposikia neno kama hili wanachukua muda wa kuanza kuchunguza ni namna gani ninaweza nikaufanya huo mpango mzuri wa Mungu juu yangu kuwa halisi katika maisha yangu. Mungu anataka wewe ufanikiwe katika familia yako, anataka ufanikiwe katika masomo, anataka ufanikiwe katika biashara, anataka ufanikiwe katika ndoa. Kazi yako ni kumwamini. Na unamwamini vipi? Moja, kwa kusoma neno lake. Soma neno lake kila siku. Pili, fuata maelekezo. Ishi kama neno linavyokuambia. Na hii ninakuhakikishia ya kwamba kama utafuata mambo haya mawili, utasoma neno kwa bidii na utaishi kama vile neno ambavyo linakuelekeza, utaona mpango wa Mungu ulio mzuri juu ya maisha yako ukifunguka siku baada ya siku. Kumbuka, Mungu anakuwazia mawazo mazuri. Mungu anataka wewe ufanikiwe, anataka wewe ustawi. Kazi yako wewe ni kusoma neno na kufuata maelekezo ambayo ameandika katika maandiko matakatifu ili uone mpango mzuri ambao ameweka kwa ajili yako ukidhihirika. Barikiwa.